Yetu, na mimi ninaamini kwamba pale walipoishia wenzetu wanaotoka, ninyi mtapaendeleza mbele zaidi. Ninaamini kwamba tutakupeni ushirikiano mzuri, hata kama sio mimi, kwa sababu na mimi kipindi changu nafikiri karibu tu nitakuwa sawa na hao waliomaliza. Kwa hata uongozi utakao kuja, ningeomba muupe ushirikiano vile vile, na uhakika kabisa mkuu wa chuo atawapeni ushirikiano kwa sababu hiki ni chuo chake na yeye ni mtoto hapa hapa. Baada ya kusema hivyo, kwa heshima na taadhima, mgeni rasmi, karibu sana.
Tambua wageni wetu, lakini tambue Profesa Fili ambaye ni rasi wa ndaki yetu ya tiba ya mifugo na afya za wanyama. Nitambue Dr. Mbwile ambaye kwa kweli ametufanyia kazi kubwa, ni mwenyekiti wa bodi yetu wa college aliyemaliza. Ndugu yangu Dr. Swai, tunamshukuru yeye kwamba alikuwa kwenye bodi iliyopita na sasa amepata bahati ya kuendelea kuwa mjumbe na leo anamwakilisha mwenyekiti. Lakini nimtambue Daktari Masuruli, ni kushukuru sana kwa kupata nafasi ukaungana sisi, na wasiomfahamu Masuruli, wasiomfahamu vizuri, ambaye alivyojitambulisha, amestaafu, yeye alikuwa registrar wa bodi yetu ya veterinary board. Ametoa ushirikiano mkubwa sana kwenye mambo mengi, kwenye kuboresha mambo yetu hapa chuoni. Lakini mzima wa ndaki yetu, kwanza kwa maandalizi mazuri ya hili tukio, lakini zaidi kwa basi kunikaribisha na mimi kuja kuwa sehemu ya hili tukio, lakini mkanipa heshima kwamba niwe mgeni rasmi. Nitaongea kama mgeni rasmi, lakini naomba na mimi nijumuike tu kama MC Mkuchu ambaye naye natambua sana uwepo wake, ambavyo muda wote amesema wafanyakazi wenzangu. Kwa na mimi naomba niongee, lakini nikiwa kwa kweli mfanyakazi mwenzenu. Hapa ni nyumbani. Wenzangu waliotangulia kusema walisema historia. Kwa wale ambao ni wapya, mimi nilikuja kwenye hii wakati ule ni faculty mwaka 90, ilikuwa nadhani Septemba. Kwa hiyo tumekulia hapa, tulikuja tukiwa vijana watoto. Na waangalia walimu wangu, nimemuona mzee Kimbita hapa. Huwa hataki kuwachokoza kwa sababu anaweza kukukumbusha ulivyokuwa unaonekana kipindi kile. Lakini nimeona walimu wangu wengine, namuona Bwana Komba. MC ulivyokuwa unatafuta mtu wa kuomba, nilijua utamuomba Komba. Lakini kuna wengine nikiwaona nakumbuka histology. Nimemuona mzee Mabagara hapa, nakumbuka alitufundisha jinsi ya kutengeneza kamba ili uweze kumshika ng'ombe, na leo nautumia huo utaalamu. Kwa hiyo nichukue hii nafasi kuwashukuru wafanyakazi ambao kwa kweli mmeitikia mwito wa rasi wa kuja kuungana kwenye hili tukio, lakini hasa wafanyakazi wetu ambao tayari ni wastaafu. Hao wana mambo mengi, lakini ujio wenu na kuungana na sisi na kuwaona, kama nilivyosema, inatupeleka kwenye memory lane ambayo ni ndefu sana. Kwa hiyo na washukuru sana. Lakini niwashukuru sana, niungane na rasi kuwashukuru wajumbe wa bodi ambayo imemaliza, hasa wakiongozwa na Daktari Mbwile kwa kazi kubwa ambayo kwa kweli wamesaidia sana kwenye kuleta mawazo mapya. Na mimi nakumbuka nilikuwa sehemu ya mchakato wa kubadilisha chata ya chuo kuwafanya wajumbe wa college boards na school boards za chuo chetu kwamba wasiwe wa ndani, hawa watoke nje. Ulikuwa ni mjadala haukuwa rahisi sana, kwa sababu kwenye tulikotoka kwenye college boards zilikuwa essentially ni za watu wa ndani. Lakini nadhani wengi mtaungana na mimi kwenye kuona value, thamani ambayo wenzetu wameweza kuleta. Mambo ambayo ameyasema Daktari Mbwile hapa, lakini ambayo wamekuwa wakiyashauri kila siku kwenye vikao vyao, yametusaidia sana kwenye kutuonyesha ulimwengu wa nje ambao ukiwa huku ndani sio rahisi kuona. Lakini chukue hii nafasi kwa niaba ya management ya chuo, ni anze nipongeze hili tukio. Profesa Fili amesema ni 2008 ndio lilifanyika mara ya mwisho. Na mimi nikisema tu kwa lugha ya kwetu, Visiwani kule. It is extremely unfortunate. Ni tukio ambalo tunalihitaji la kila mwaka. Kwanza kupata nafasi ya kuwa na wafanyakazi, kuwashukuru kwa kazi kubwa sana ambayo kwa mwaka mzima wa academic year tumekuwa tumefanya. Kwa sababu sio jambo dogo kuwa na wanafunzi mkafundisha mpaka ikafika mwaka ukaisha tukiwa salama. Kwa hiyo ni vizuri kupata nafasi ya kuwashukuru, lakini vile vile na kupongezana. Kama hivi, japo naona baadhi ya meza grasi ziko tupu, tumlaumu rasi nini kwamba kinywaji hakitoshi? Labda angehusisha na ofisi ya VC, lakini amenihakikishia kwamba kinywaji bado kipo. Kwa hiyo nacho ni kitu chema, angalau mara moja kwa mwaka tukakutana, tukafurahi, tukawa kwenye mazingira ambayo ni tofauti na yale mazingira ya kiofisi. Lakini lingine ambalo nichukue hii nafasi kulisema, nimepokea shukurani sana za kutoka kwa mwenyekiti wa bodi anayemaliza muda wake, lakini na kwa LAS na wengine. Lakini niseme kwa sababu mimi natoka hii college, si ndio? Nikipokea zile salamu kama zilivyo bila kuzichakata, mtu anaweza kadhani huyu VC anapendelea VETA kwa vile ni wa VETA, si ndio? Lakini niseme ni malengo ya chuo chetu na ni malengo ya management ambayo mimi naisimamia kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya ufundishaji katika chuo chetu bila kujali aina ya college, aina ya program. Na kwa kipindi karibu cha miaka 5 nyuma, nichukue hii nafasi kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hasa rubani na kiongozi wetu Mama Samia Hassan. Serikali imetupa msukumo mkubwa na ni lengo la serikali ya nchi yetu kwamba ufundishaji wetu ubadilike, tuache maigizo. Mambo ya kusema tunafundisha daktari wa wanyama katika chuo chetu ambaye hana chemical, hakuna microscope, hospitali kama ambavyo tumeambiwa haina vifaa vya kutosha, ni kufanya maigizo. Kwa hiyo haya yote ambayo mmeshukuru management ya chuo ambayo tumefanya ni mpango, ni utekelezaji wa mpango mkakati wa chuo na yanafanyika karibu kwenye kila ndaki. Hakuna sehemu ya chuo chetu ambako hakujaguswa. Hapa tulipokaa ingekuwa mwanga unatosha, mngeona hata shamba letu la mafunzo kwa ajili ya wanafunzi wetu wanaosoma kilimo. Nadhani kuna maboresho makubwa yamefanyika. Kwenye hii ndaki kuna maboresho makubwa tumefanya, lakini vile vile wenzetu wa misitu wengine mtatambua tumekwenda katika mkoa wa Ruvuma wilaya ya Madaba, tumechukua eneo la hekta 10,000 ambalo tumeanza kupanda msitu wa mafunzo lakini na biashara. Na ninavyoongea hivi tayari hekta 1,500 zimeshapandwa miti. Lakini ukienda Olmotonyi kwenye msitu wetu wa mafunzo tumenunua mashine mpya za kuchakata magogo zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 300. Kwa hiyo kila eneo tunakwenda tunafanya haya maboresho. Na nitumie hii nafasi kusema kwamba chini ya mradi wa HEET ambao tunaendelea kutekeleza, mambo makubwa zaidi yanakwenda kufanyika yajayo.